Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Kwa majina naitwa Anthony Mlelwa, wengi mnajua kwenye Trace Magno. Niko hapa headquarters za Dienacademy leo ikiwa ni siku nyingine ya kupeana highlights. Kama mnavyojua, sisi tunahakikisha kwamba uko up to dated with the world of digital entrepreneurship, hasa hasa linapokuja swala zima la cryptocurrency pamoja na blockchain kwa ujumla. Sasa leo niko na habari moja ambayo ningetaka kushare. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikitrend kwa kiasi kikubwa sasa hivi ni exchange traded fund. Actually, exchange traded fund ni kitu ambacho kimeanza mwaka 1993, lakini kwa kipindi hicho walikuwa wana peg kwenye vitu kama gold na kadhalika na kadhalika, na nadhani kwenye video iliyopita nilielezea kuhusu ETF inakalkuletiwa vipi na thamani yake inapatikana vipi na inafanyaje kazi. Kwa hiyo kwenye video ya leo ningependa tu kugusia kwamba watu wengi sana wanapenda sana kudeal na cryptocurrencies, lakini hawapendi kujua uhalisia na mwenendo wa soko la sarafu digitali, kwa sababu wanachokifikiria wao ni kwamba nipate tu faida, lakini hajui apate faida katika mwendelezo upi, kwa sababu you see, wanasema success is not about earning a certain amount of money, it's about the consistency of continuously earning a certain amount of money. Ile level ukifikia ndo tunaita ni success, lakini sio kupata tu rundo la mara moja, that is not success. Now that is what is killing us the most, na ndio maana unakuta watu wengi sana wanavyojiengage kwenye cryptocurrencies, anasema nunua, inaweza ikapanda kesho, lakini you don't know how to keep that business moving. Okay, imepanda, then after that what is going to happen? Na ndio maana watu tunakuwa tuko biased sana kwenye information, tunapelekea kuanza kukosea kwenye kufanya maamuzi. Sasa mwaka jana wakati Bitcoin ndo inaweza kuwa introduced, wakati ile filing ya BlackRock na makampuni mengine 10 wamefile zile proposal zao za kuintroduce Bitcoin kuwa kama ETF for the first time, zikawa approved na SEC, ilileta amsha amsha nyingi sana, ikapelekea crypto zikapanda sana, Bitcoin ikiwa ni mojawapo, kwa sababu ilikuwa ni ETF ya Bitcoin. Kwa soko la sarafu digitali lilivuta attention kwa sababu okay, now for the first time kuna compliance ambazo zinaendana na cryptocurrencies. Security Exchange ya Marekani imekubaliana Bitcoin iwe ETF kwenye masoko ya kawaida na shares na kadhalika. So ilileta muhemko mkubwa sana kwa watu, na one of the thing ambacho tumekuwa tukijaribu kusisitiza watu ni kwamba tujitahidi sana kujua kwamba one of the key part ya kufanya maamuzi kwa mjasiriamali wa kidigitali, hata mjasiriamali mwingine, ni kuwa na taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi, not just information. Information ambazo hazijawa validated ni data. So we need information. So informations ni kitu muhimu sana. Sasa unapokuwa unajua information au unazipata information, ni vizuri pia ukawa na knowledge pamoja na experience ambayo itakusaidia kuzianalyze zile information na kuzievaluate ili uweze kujua the proper reaction that you supposed to take with regard to the asset that you want to deal with or the product or business unataka kudeal nayo. Sasa mfano tunazungumza kila siku kwamba bei ya stocks na assets zilizo nyingi huwa ni reflection ya taarifa ambazo zipo kwa wakati ule, lakini kumbuka ikitokea taarifa mpya kuhusu hiyo asset ambayo unataka kudeal nayo, maanake kunakuwa na reaction ambayo inakuwa accordingly to the information ambazo ziko hapo. Lakini sasa wakati mwingine it's not necessarily kwamba information inapotokea ndo reaction itokee, inaweza kuwa prior, hiyo tunaita ni priced in reaction. Kwa mfano watu wamejua kabisa Bitcoin wakati inaingizwa kwa ETF for the first time ilileta momentum kubwa sana, kwa sababu makampuni yote ambayo yana issue shares za ETF za Bitcoin obvious lazima wakanunue Bitcoin ambazo zitaenda kuleta ile backing value ya ile share ambayo inaingia sokoni, si ndio? Kwa hiyo automatically demand kwenye market inafanyaje? Inaongezeka, although inategemea kuongezeka kwa hiyo demand ni kwa ukubwa kiasi gani. So kama unavyoona mwezi wa saba kulikuwa na filing za proposal za ETF ya Ethereum kwa kiasi kikubwa sana, na tarehe 23 Julai mwaka 2024 filing za ETF za Ethereum zikawa approved. Sasa zilivyokuwa approved, watu expectation zao zikawa yes, hapa mambo ni mpela mpela, market itatembea sana kwa sababu Ethereum zimenunuliwa, zanunuliwa sana, demand itaongezeka. Lakini watu wanasahau kwamba bei ya NAV, net asset value ya share ya ETF ya crypto yoyote ile inakuwa determined na value ya asset husika. Unajua, kwa mfano ninapoenda kununua Bitcoin na kuuza ina affect value ya Bitcoin straight pale pale kutokana na amount ya input ya liquidity ambayo nitakayoiweka au nitakayoitoa, kwa sababu na deal na asset yenyewe moja kwa moja. Lakini ninapokuwa na deal na ETF, maana yake kama ukiangalia ile calculation ya value ya ETF, net asset value ya ETF ya coin yoyote ni sawasawa na total value ya asset minus liability total ya asset husika, gawanya kwa idadi ya shares. Kwa hiyo unagundua kwamba net asset value ya share inakuwa determined na value ya coin yenyewe au asset yenyewe. Kwa hiyo watu wanavyoenda sokoni kununua ETF nyingi ina affect indirectly value ya nini, ya Ethereum au value ya Bitcoin au whatever ETF asset ambayo imekuwa brought in kwenye market, kwa sababu kama tunavyojua kuna NAV, net asset value ndio itakuwepo pale, lakini ile tunasema value ya Bitcoin itakuwa affected kiasi kwa namna gani? Itakuwa affected only if demand ya hizo shares za ETF itakuwa kubwa. Kwa hiyo itamlazimu yule mtu ambaye ana issue zile ETF aende sokoni akanunua either Bitcoin au Ethereum. Akishazinunua ndo aje aongeze nini? Aongeze shares zingine, kwa sababu zile pale demand yake imekuwa kubwa. Na buyers na sellers kwenye ETF huwaga wana affect diversion kidogo kutoka kwenye net asset value kwenye selling na buying, lakini haiwezi kubadilisha bei ya Bitcoin moja kwa moja. Ni mpaka huyu issuer aende akanunue Bitcoin au Ethereum tena kwa kiwango kikubwa, alete impact kwenye market, ndio tutaona mabadiliko ya bei. Na unaweza kuona toka tarehe 23 wakati Ethereum inakuwa introduced kwenye ETF au imekuwa approved mpaka leo hii ndio for the first time tumeweza kuona positive inflow ya hizo asset toka tumefanyaje, toka imekuwa introduced. Kwa hii ina maana gani? Sometimes unaweza kupata taarifa ambayo ilileta impact fulani kwenye product fulani, lakini haiwezi kujirudia hivyo hivyo kila wakati. The market has dynamics, na hizi dynamics ndo zinazoleta competition na winning and losing side, kwa sababu you cannot say like everybody will be getting the same profit every time with the same information and the reaction will be the same. Hiyo kitu haiwezekani, kwa sababu kila siku tunaenda with so much uncertainties, with fewer, I mean with experience na knowledge ambayo tunakuwa nayo. Kama una uwezo wa kuzialign vizuri na kuzianalyze na ukapata the conclusion ambayo inaweza kukupatia a better anticipation, that is better, lakini usije ukachukua taarifa kama zilivyo ukazikariri alafu ukaweka kwamba this will be like this. That is not how it works. So ladies and gentlemen, hakikisha kwamba unakuwa ni mtu wa kufuatilia taarifa kwa ukaribu. Hakikisha kwamba hizo taarifa unajua kuzialign na knowledge ulionayo ili uweze kuanticipate what's going to happen, ili ujue the proper decision that you're supposed to make, kwa sababu kama unavyoweza kuona, kama nilivyoelezea hapa, the introduction of ETF kwenye crypto, kwenye Bitcoin ilileta impact sana, lakini kwenye Ethereum haikuwa hivyo. Lakini probably ukiangalia kwa nyuma kidogo, labda tarehe 23 na 4 na 2 huko nyuma, unakuta labda Ethereum ilianza kufanyaje? Ilianza kupanda. Probably ilikuwa priced in, kwa sababu walijua kabisa ETF ikiingia, ikiwa approved, itaongeza confidence kwa investors, so demand inaweza kaongezeka, lakini it can be instantly au inaweza take time kidogo, then ndio ikaanza kureact. Na ndio maana unakuta juzi nikatoa taarifa pia, most of the whales, wale ma big fishes kwa kwenye crypto, ukiangalia zile address zao ambao wanamiliki address za Bitcoin 10 mpaka 1,000, kipindi Bitcoin ikiwa dola 50,000 pale, wamenunua kwa kiasi kikubwa Bitcoin nyingi kuliko wakati ikiwa bei juu. Na wakati ukiangalia kwa small fishes au investors wadogo wadogo, ilivyofika 50,000 walipanic, wakaanza kuuza kuuza, inaweza kashuka zaidi, inaweza kashuka zaidi. Na ndio maana you have to know your goal unapoenda kuinvest kwenye cryptocurrency. Your main goal ni nini? The main goal should always be aligned with the nature of the business, ili uweze kujua ni focus gani ambayo wewe una keep up nayo regardless of these intermediate pressures, lakini lazima ujue kwamba goal yako wewe ina align na strategy yako ipi, unaona, kutokana na nini, na nature ya asset ambayo una deal nayo. That is very important to notice. Na nikukumbushe tu, sisi hapa Dienacademy tunapewa nguvu na inkryptus Wallet, moja kati ya wallet nzuri sana ya kutunzia sarafu zako, kubadilisha sarafu moja na sarafu nyingine, lakini pia bila kusahau the magical service ya kuitwa staking pamoja na yield farming ambazo zinakusaidia kupata passive income kutokana na asset ambazo unakuwa unazimiliki. And don't forget to subscribe kwa sababu Dienacademy ndio sehemu pekee ambayo unapata taarifa za uhakika na za kuaminika zilizofanyiwa validation za kukusaidia kuweza kujua tunaelekea sehemu gani. And by the way, kama ukitaka kupata taarifa zaidi, tunapatikana Ubungo Plaza, floor ya kwanza, na ukifika hapa ulizia ofisi za Dienacademy, utatupata hapa, tutakufundisha na utajua ni maamuzi gani ufanye mara baada ya kupata elimu. Na tuna elimu za bure, lakini pia tuna premium education, so itategemea demand yako wewe, ndio tutakurecommend ni aina ipi ya darasa ambayo unatakiwa uipate. Naitwa Anthony Mlelwa, ulikuwa na mimi kwenye Dienacademy Highlights. Tukutane tena wakati mwingine, and don't forget to subscribe. Ciao.